Naweza nikasema ni Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2023. Naamini mwaka wako utakuwa umekwenda sawa. Mimi nakuombea heri kwa pamoja Mungu atusaidie tuweze kuona mwaka 2024. Ni wakati mwingine wa kutazama mengi ya kimichezo na kwenda kuzungumza na Aggy Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adamu Almasi. Dada Aggy, heri ya Krismasi.
Na kwako pia. Tunasubiria mwaka mpya, Krismasi ishapita. Tunasubiri tuone mwaka mpya utakuja na vitu gani ya.
Tuombe heri tu.
Ya Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika na kuona mwaka mpya.
Hivi sasa hivi ukiambiwa uzungumzie 2023 kwa Simba, unaweza kusema umekuwa ni mwaka wa namna gani?
Mbaya. Naweza nikasema ni mwaka mbaya, ni mwaka ambao kuanzia mwanzo, of course tumemaliza msimu bila kombe. Tumeanza msimu vibaya, tumeanza msimu tumecheza na mtani, tumefungwa goli 5. Kwa hiyo mimi kwangu kwa upande wa michezo ni mwaka ambao, kwa upande wa Simba ni mwaka ambao for real ni mwaka ambao una maumivu mengi sana. Kwa hiyo hata nikiambiwa leo unatamani nini, nitatamani.
Kuna vitu huwezi kujizuia kucheka bwana.
Kwa hiyo hata nikiambiwa ni uzungumzie huu mwaka, natamani uishe haraka, tuone mwaka mpya utakuja na baraka gani, tuone mwaka mpya utakuja na neema gani, na kikubwa ni kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu pia huo mwaka uwe wa neema. Lakini kwa upande wa Simba ni mwaka ambao kwa kweli haujawa mzuri, hatujapata furaha, tumekuwa na kama homa ya vipindi.
Kupanda na kushuka hivi.
Leo unacheka, kesho unanuna, kesho kutwa unalia, kesho hivi unapita kwenye changamoto nyingi. Kwa hiyo kidogo sio mwaka mzuri sana kwa Simba. Yes.
Sasa hivi tupo katika wakati ambako michuano ya Mapinduzi imeanza. Kwanza nilijua umeenda Zanzibar.
Si bado Simba tunacheza tarehe 1.
Tarehe 1 mapema.
Zanzibar unaenda tu tarehe 1 hiyo hiyo, unaenda unatazama mechi, ukitaka kurudi unarudi, ukitaka kubaki Zanzibar unabaki. Kwa hiyo tarehe 1 bado tuna mechi tarehe 1, nafikiri ndo tutaenda Zanzibar. Na kikubwa naamini katika kombe la Mapinduzi sasa hivi ni kuona kikosi ambacho hakipati wale wachezaji ambao walikuwa hawapati sana muda wa kucheza, walikuwa hawapo kwenye mipango ya mwalimu, ndo wakati wao sasa hivi wa kujionesha. Na ukizingatia sasa hivi ni dirisha dogo, wachezaji wanakuja na wengine wataondoka. Kwa hiyo pia wale ambao wapo waoneshe makeke yao, kama wanaweza kubaki wakabaki Benchika, kama anaweza akawaachia waachie. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokisubiria.
Tumeambiwa na Ahmed mwenyewe, nimesikia akizungumza akisema kwamba wachezaji wote wanakwenda Mapinduzi Cup isipokuwa wale ambao wameitwa kwenye timu za taifa. Unaizungumziaje mwaka huu imekuwa ya tofauti?
Kwa upande wangu mimi niseme tu kwamba ni kheri na walichokizungumza ni sawa, kwa sababu kocha ndo anataka kuwaona wachezaji. Kocha amekuja hana hata mwezi, anataka kuona wachezaji wake wote, anataka kuona kikosi chake chote kinafanya nini. Kwa hiyo kwangu mimi kuwataka wote waende ni sawa na hakuna hata mmoja. Unajua kuna misimu mingine tuenda Mapinduzi, kuna wale wachezaji wakubwa wakubwa wanashangaa wamepewa likizo, mara wengine si wameenda huku wengine hivi, lakini Benchika amesema wale tu watakaoenda timu ya taifa ndo naweza kuachia, lakini wengine wote Zanzibar. Very good. Yaani unajua Benchika ni baba. Benchika ni mwalimu. Benchika ni kwenye familia, kama nguzo ya familia inalegalega, lazima mambo mengine yote yatakuwa hovyo. Kwa hiyo Benchika ni baba na anajua nini anataka, anataka wachezaji wote wafate kile anachokitaka yeye na wapite kwenye misingi ya soka, wapite kwenye misingi ya Simba, wapite kwenye misingi yake yeye, yeye anataka nini. Leo ingekuwa kipindi cha nyuma huwezi kusikia Chama anasimamishwa, huwezi kusikia sijui Chama anafanywa hivi, kwa sababu watu wanamuogopa Chama. Chama ni mchezaji mkubwa. Chama akikosea basi utamgusaje Chama wakati Chama ndo icon ya Simba? Umeshanielewa? Lakini Benchika anasema wachezaji wote kwake ni sawa, hakuna ambaye ni mkubwa zaidi ya wenzake. Ndio maana wote wanatakiwa waende Zanzibar na wachezaji wote wakaonesha makeke yao, na mwalimu anataka kuona nani ambakishe na nani aje aingie. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nafikiri Benchika amekizingatia zaidi.
Tupo katika dirisha la usajili, mengi yanazungumzwa kama ambavyo tushazoea, lakini kubwa zaidi kuna baadhi ya wachezaji ambao washa kupita Simba na wengine wako Simba wanazungumzwa kwenda upande wa pili. Tukianzia kwenye wale wachezaji ambao walikuwa Simba na wameonekana kutokufanya vizuri, wanatajwa kwenda Yanga. Hii wewe inakupa kitu gani kichwani tukianzia hapo?
Teddy, kipindi cha nyuma tulikuwa tukisikia mchezaji labda mfano tu labda Chama anaenda labda anaenda Yanga, basi Unasikia mchecheto, watu wanachanganyikiwa, kwa nini aende, kwa nini afanye hivi? Mchezaji kama Firi, kwa nini aende, kwa nini afanye hivi? Lakini sasa hivi mashabiki wa Simba tumekuwa very very strong. Tunaangalia, tumemwamini kocha. Kama umemwamini kocha, umempa kazi, kwa hiyo mwache afanye kazi yake. Na yule ni kocha mwenye CV kubwa, anataka kuja kujenga misingi yake ambayo tayari ameshaiweka. Anataka wachezaji anaowataka yeye, ambao anajua yeye wataendelea kuijenga CV yake iwe bora zaidi. Leo mimi ukiniambia Chama anaenda Yanga, nasema it's okay. Firi anaenda Yanga, it's okay, kwa sababu kama mchezaji tunamtaka na kama ana umuhimu kwetu hawezi kuondoka. Mchezaji ukiona anaondoka Simba anaenda Yanga, basi ujue kwamba Simba hana umuhimu wowote au Simba hatumtaki. Kama leo mfano tu uliona namsemea Okra.
Okra ndio.
Okra Simba tulishindana naye akaondoka, lakini leo Yanga wamemleta Okra, wamemchukua wao wameona ni bora. Kwa hiyo sisi kama kwetu kina ubora hatuwezi kukiachia. Kama hakina ubora basi kitaenda. Na ndio maana leo unaona kuna baadhi ya wachezaji wanatoka Simba wanaenda Yanga. Na yuko wapi Jonas Mkude? Asante.
Mmefikia level gani ya kuelewa mashabiki, kwa sababu kinatokea kitu na mnaona ni sawa, acha kifanyike?
Unajua kuna vitu vingi sana vinatokea. Simba ni klabu kubwa na Simba imesajili wachezaji wakubwa. Na unaposajili wachezaji, imefikia kuna kipindi wachezaji hata kucheza sasa ilikuwa ni yani mpaka mchezaji atake mwenyewe kufanya kitu. Umeelewa? Sasa mashabiki tunachoka. Unajua mashabiki always sisi, shabiki kazi ya shabiki, shabiki ana kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza kushangilia na kazi yake ya pili ni kuzomea. Unapofanya vibaya shabiki atakuzomea na atakusema. Unapofanya vizuri shabiki atakukumbatia na atakupenda. Lakini wakati kikosi chetu kinafanya vibaya au wachezaji tunaona wanafanya vibaya, wengine performance yao imeshuka, wengine viwango vinashuka, afu ni mchezaji mkubwa, na sisi tunachoka kwa sababu sisi tunahitaji furaha. Kama vile hatupati furaha, lazima kitokee chochote cha kutokea. Kwa hiyo mtu anapokuwa anachoka kila siku anasema huyu kila siku afanyi chochote, huyu kila siku ananiumiza. Kwa hiyo tunasema bora aondoke tu, waje wengine ambao watakuja kuipambania nini? Kuipambania klabu. Lakini mtu kama hawezi kusimama na nembo ya Simba, hawezi kuipambania Simba, maana yake sisi hatuwezi kuwa naye. Na sasa hivi mashabiki wa Simba tunaendelea kuelewa. Na hiki niseme tu niwapongeze mashabiki wa Yanga kwa upande mwingine. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakisimama sana na klabu yao kwa wakati mwingine. Mchezaji akifanya vibaya Yanga hawamwachi. Mashabiki hawamwachi. Umenielewa? Akifanya vibaya lazima watamjia juu. Utaona yani lazima kuna vitu vinatokea. Lakini sisi ilikuwa nafikia ukimgusa Chama tutakupanda kichwani. Ukimgusa sijui nani tutakufanya hivi. Ukimgusa Inonga tutakufanya hiki. Ukimgusa Manula sisi tuko na wewe. Lakini sasa hivi imefikia wakati kama unaona mchezaji hafanyi kile ambacho sisi tunakitaka kama mashabiki, hatupi furaha tunayoitaka, tunakujia juu na hatuwezi tena ile kukumbatia watu. Tunamwacha mwalimu afanye kazi yake. Ilikuwa ikifika kama unakumbuka kipindi Benchika, Benchika, kipindi cha Objective alipokuja mechi yake ya kwanza akamfanyia sabu Chama, mashabiki wote hey, mwalimu aingie kwenye mfumo wa Chama.
Robertinho.
Hiyo sasa hivi haipo Simba. Yaani hiyo tumeshaifuta na haitorudia tena. Na tunasema tu kwamba sasa hivi sisi tunasimama na klabu, sisi tunasimama na mwalimu, mwalimu anachokitaka ndicho ambacho atakifanya, wachezaji atakaotaka kuwaleta awalete, na misingi atakayoiweka mwalimu sisi kama mashabiki tutaifuata.
Kuna kauli alizungumza Ahmed Ally, ni kama vile alizungumza kile ambacho alikitazama uwanjani mara baada ya mchezo wa KMC. Watu wengi wameonekana kumwataki akiwemo afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, Haji Manara na wengine wengi wakisema kwamba si jambo zuri kuzungumza yale maneno ambayo aliyasema. Wewe kama shabiki wa Simba unasemaje, ambaye ndio mhusika na timu yako?
Ahmed ni kabla ya kuwa msemaji wa Simba alikuwa ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo na yeye ana element za kishabiki. Na kile alichokizungumza Ahmed, sisi kama mashabiki tunampongeza na tuko pamoja na yeye kwa sababu amefikisha kile ambacho mimi siku ile nilikataa kufanya interview mechi ya Chamazi. Nilikataa kufanya interview kwa sababu nilikuwa na uchungu na ningezungumza kama alivyozungumza Ahmed. Na kile alichokisema Ahmed amekisema sahihi. Sisi kama mashabiki na mimi kama shabiki wa Simba nasema alichokizungumza Ahmed ni sahihi. Lakini niseme kitu kimoja. Unajua hawa watu wengine nikizungumza watu wengine manake unanielewa.
Asipoigusa Simba, asipomgusa Ahmed, hawezi kupata fame, kwa sababu Simba ndio kitu ambacho kinazungumzika mjini, ndio kitu ambacho ukisema tu kidogo wewe unapaa. Leo Kishamba ukisema kitu cha hovyo kuhusu Simba au ukasema kitu chochote kuhusu Simba, kinapaa, kinafika mbali, kwa sababu Simba ni klabu kubwa inayotazamwa Afrika na dunia nzima. Rais wa FIFA alisema nguvu moja. Rais wa FIFA anaijua Simba Sports Club. Kama rais wa FIFA anaijua Simba, manake Simba ni klabu kubwa duniani. Simba leo ni miongoni mwa timu ambayo zinaweza kuja kushiriki kombe la dunia kwa vilabu. Sasa maana yake Simba ni nini? Ukigusa Simba na kuizungumzia Simba unapata fame. Kwa hiyo wale ndugu zetu wanatafuta fame kupitia Simba, kwa sababu wewe ya Simba hayakuhusu, unayazungumza ya nini? Wewe Ahmed anazungumza na timu yake na kikosi chake na Simba yake. Sisi wenye Simba yetu tunamuelewa. Wewe ambaye unatoka huko kibaraka wa timu nyingine, inakuhusu nini? Acha izungumzie Simba na kile alichokisema alifikisha ujumbe wetu sisi ambacho tulikuwa tunakifikiria moyoni. Ahmed ni kuanzia sasa hivi, sio nisemeje, kwa kizazi cha sasa, kwa wasemaji wa sasa, Ahmed ndo msemaji namba moja ambaye hajatuhumiwa hata kwa tuhuma yoyote kusema neno baya, kumtukana mtu. Sasa nyie wengine mmefungiwa, wengine mlipigwa faini. Yeye unamzungumziaje msemaji ambaye anaizungumzia timu yake, anaambia wachezaji wake nyie mmetukosea, nyie mmecheza hovyo? Unamsemaje mtu wa hivyo wakati anasema ukweli? Yaani wewe hutaki kusema ukweli, hutaki kusema kabisa Simba haikucheza ovyo. Tumecheza ovyo, mechi ambayo kabisa tulitarajia kushinda. Tumecheza na Wydad, timu ambayo ni kubwa Afrika, tumewafunga goli 2 kwa Mkapa. Leo unakuja kukutana na timu ya KMC ambayo mnacheza kwenye ligi, inakuja kulazimisha draw. Basi hata draw yenyewe timu icheze vizuri, unasema yes, timu yangu ilipambana, lakini timu haijapambana, unapata draw na KMC. Sasa kwa nini asiseme ukweli? Ukweli lazima usemwe na ukweli utazungumzwa siku zote.
Kuna nyakati Dagi alikuwa anasema kwamba mashabiki nyinyi wa Tanzania mnapenda kudanganywa.
Niseme tu ukweli kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kudanganywa, ni mtu anapenda kitu kizuri. Na ndio maana sasa hivi sisi tunasimama kwenye ukweli. Tunasema Kapombe hujacheza vizuri, tunakwambia Kapombe hujacheza vizuri. Mohamed Hussein umecheza vizuri, tutasema Mohamed Hussein ulicheza vizuri. Baleke siku hizi hauoni magoli, hauoni goli, ufungi, tutakwambia Baleke haufungi. Kwani tuseme uongo? Mpira ni dakika 90 unaonekana uwanjani. Kila mtu anaona timu inavyocheza. Huwezi kusema eti fulani kacheza vizuri wakati unaona mchezaji yaani nafasi ya yeye against one against one, 2 3 anakosa hata moja, afungi goli, afu utamsifia huyu mchezaji huo, utakuwa mnafiki. Maanake tunasema ukweli kwamba timu haijafanya vizuri na hatutaki kudanganya wala kudanganyika, kwa sababu na sisi sasa hivi mpira tunauona uwanjani, tunaujua mpira unapigwa pasi inatakiwa iende wapi hapa, ukitoka ukipata huu mpira uende wapi, tunaona na tunajua, kwa sababu hata kama hatujacheza mpira uzoefu tunao wa kuutazama, tunaona kitu gani ni kizuri na kitu gani ni kibaya. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatudanganyiki, ukikosea tutakwambia umekosea.
Tukimalizia, tupo katika dirisha la usajili, pengine wewe matarajio yako ni nini katika dirisha hili ukitazama na kikosi chako?
Yani ni kwa vile tu mimi ni shabiki, lakini nikiongelea kishabiki, yani hata leo nikikutana na kiongozi wa Simba, hata leo nikikutana na Mo, nikaambiwa nimwambie kitu Mo, tusiogope kuanza sifuri, safisha. Tusiogope kuanza sifuri, kwa sababu bora uanze moja kuliko kuwa unaweka kidonda, unakiongezea kidonda, unakiongezea kidonda, unakiongezea kidonda, hakiponi, hatuwezi kufika pale ambako tunataka. Kwa misimu miwili hii mfululizo, na huu ni msimu wa tatu, tunaiona Simba ambayo inasuasua. Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwa misimu minne, sio hii. Simba sasa hivi inasuasua. Inawezekana hatufanye usajili mzuri, inawezekana hatukuwa na makocha wazuri waliotangulia, inawezekana vyovyote vile, lakini tusiogope kuanza sifuri, tusiogope kuondoa majina makubwa, kwa sababu ni majina makubwa. Lakini hayo majina makubwa yanatufanyia nini wakati huu? Sawa, huko nyuma siwezi kuwa mkosefu wa fadhila, nashukuru kwa kile ambacho majina makubwa yametufanyia huko nyuma, lakini sasa hivi hayafanyi kile ambacho tunakitaka. Tusiogope kuanza zero. Anza zero, ujenge kitu ambacho ni bora, na Simba itasimama na itakuwa bora zaidi. Kwa dirisha hili Kama tulivyosema, kama walivyosema viongozi kwamba sasa hivi wamemwachia mwalimu afanye kazi yake, wamwache Benchika, ameona kikosi chake, atakayemtaka kumleta wamlete, wasiogope kuvunja beki, wasiogope kutoa pesa. Siku hizi wachezaji wazuri ni pesa. Ukitaka quality ni money. Kama huna pesa maana huwezi kupata quality nzuri. Ukitaka kwenda sokoni upate mchezaji mzuri ni pesa. Kwa hiyo wasiogope kutoa pesa, walete wachezaji ambao ni bora na wachezaji ambao ni wazuri, ambao mwalimu mwenyewe atawahitaji na ataona wao wanaweza kumfikisha pale ambako anataka, kwa sababu mwalimu anataka kuendelea kujenga CV yake iwe bora, CV yake iwe nzuri, awe kocha ambaye ni bora kama vile ambavyo alikotoka huko. Kwa hiyo kila anachokitaka wampe. Mwisho wa siku tusije tukamnyima mwalimu vitu anavyovitaka, tutampoteza mwalimu, na siku tukimpoteza Benchika, sasa hapo ndo utajua ukali wa mashabiki wa Simba.
Bwana Aggy, nikushukuru sana, asante kwa muda wako, pia samahani kwa kuwa tumekuchelewesha.
Asante. Isha hiyo. Mimi naenda sokoni najiandaa na mwaka mpya, Mwenyezi Mungu akinijalia, basi mwaka mpya tunakula pilau.
Emi aliniambia kuna jambo linakuja.
Yeah, jambo kubwa, tutakutana tarehe 1.
Asante sana.
Poa.
Barikiwe. Bwana huyo ni Aggy Simba, shabiki na kinda kwa klabu ya Simba, akitoa maoni yake kwa namna ambavyo anaitazama Simba yake kwa hivi sasa. Anakuambia pilipili usioila inakuwashia nini? Bwana, jina langu ni Teddy Tiro, nyuma ya kamera ni Adam Almas. Endelea kufuatilia Kishamba TV.